Mtazamaji, hapo tunaona majirani wameishiwa na nguvu wanapogundua kwamba majirani wao wameuawa kwa njia tatanishi, na tunatumai kwamba idara husika zitaweza kuchukua hatua. Lakini sasa tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo balozi wa Uingereza Jane Marriott pamoja na mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini George Kinoti hapo jana wamehudhuria ufunguzi wa kituo kitakachoshughulikia visa vya ulanguzi wa watoto na watu wazima katika kaunti ya Mombasa. Lakini je, kituo hiki kina umuhimu upi? Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji kwa uchanganuzi zaidi. Tobias Chanji, uwanjani wako. Unanipata? Hebu tuambie, kituo hicho kilifunguliwa hapo jana rasmi, tuliona George Kinoti akiwa katika mahala hapo.
Bila shaka natumai kuwa wewe na mpenzi mtazamaji mbuheri wa afya.
Sijui kama umechunguza na umuhimu wa kituo hicho ni upi?
Ni kweli kuwa siku ya jana balozi wa Uingereza humu nchini Jane Marriott pamoja na mkurugenzi wa idara ya ujasusi Bwana Kinoti walifungua kituo hiki ambacho kitahusika zaidi na maswala ya ulanguzi wa binadamu na vile vile watoto. Ikumbuka kuwa eneo la Pwani limeshuhudia visa vingi vya ulanguzi, wengi wa watu wakilanguliwa katika mataifa mbalimbali hasa barani Asia, na vile vile kumekuwa na visa vya watoto wadogo labda kupatikana na wazungu katika maswala yanayohusiana na utalii katika ukanda mzima wa eneo Pwani. Hivyo kulingana na wadau tofauti, kituo hiki huenda kikasaidia sana pakubwa. Na hapa nilipo nitaongea tu na baadhi ya wadau kutoka shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Agenda au Huria, labda tukutupatia mwafaka zaidi kuhusiana tu na kituo hiki. Labda tuanze na majina yako tu na utuelezee labda umuhimu wake ni vipi kupitia sasa.
Jina langu naitwa Yusuf Lule Mwatsefu. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la utetezi wa haki za kibinadamu Huria. Na kituo hichi ambacho kimeanzishwa cha kupigana ama kufuatilizia masala mazima ya ulanguzi wa binadamu, nafikiri ni jambo muhimu ambalo sisi kama shirika pia tunaliunga mkono, na kama wakazi wa Pwani pia tunaona kwamba ni hatua mzuri katika hatua zile ambazo zinasaidia katika kufuatilizia masala haya ya ulanguzi wa binadamu na mahususi watoto, kwa sababu shida hii nafikiri ipo sana na sisi kama wapwani tume experience katika kaunti zote za pwani, kuanzia Kwale kule sehemu za Lungalunga ya Diani, hapa Mombasa, maeneo ya Mtwapa, Kanamai kule Kilifi, Malindi na mpaka Lamu. Matukio haya tumeyaona sana na ni matukio ambayo lazima yasitishwe, yakomeshwe, na kituo hichi nafikiri tunakiunga mkono na kimekuja kwa wakati ambao ni mwafaka na unaofaa. Ila tu muhimu zaidi ni kwamba swala hili lazima pia lizingatie utekelezaji na ushinikizaji wa sheria. Maanake sheria kama nchi tuko nayo, tuko na ile sheria ya counter trafficking of human in Kenya ambayo ilipitishwa mwaka wa 2010, ambayo lengo lake pia ni kushinikiza masala mzima na kupeana uongozi katika swala zima la ulanguzi wa binadamu. Lakini itakuwa tu haisaidii chochote ikiwa wale ambao wanahusika na masala ya ulanguzi wa binadamu na watoto katika mambo haya hawakui arrested, hawashikwi na kuweza kushughulikiwa na sheria vile ambavyo inavyofaa kuwa. Kwa sababu pia kwa muktadha tumeona kwamba tatizo lingine ambalo lipo, kuna uhusiano wa karibu sana kutokana na swala zima la ulanguzi wa binadamu na swala la ugaidi. Kuna watu ambao wametolewa hapa, vijana wakipatiwa semi za kwamba wanakwenda ughaibuni kupatiwa kazi zile mzuri, lakini wakishafika kule stories zinabadilika na wanaingia katika vikundi vile haramu. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalifuatilizia kwa kina na ni muhimu kwetu.
Bila shaka labda nipate tu pia zaidi kutoka kwa mwanadada hapa. Tuanze na majina yako, na bila shaka umesikia visa hivi vya watu ambao wanalanguliwa katika mataifa ya kigeni na haswa katika milki za Kiarabu, na kuna wengi ambao wamekuwa wanasema wakifika sehemu hizo wanateswa. Labda tukilinganua tu kuhusiana na kituo hiki.
Kwa majina naitwa Winnie Hachi, nafanya kazi katika shirika hili la Human Rights Agenda Huria, na mjadala huu ambao uko sasa wa kuhusiana na mambo ya ulanguzi watoto pamoja na watu wasichana ambao mambo yanatekelezeka katika jamii yetu ni swala ambalo ni nyeti, ni swala ambalo nadhani imefikia wakati ambapo kunahitajika ushirikiano wa Wadau tofauti tofauti waje pamoja kuhakikisha kuwa tunatatua swala hili, tunatafuta solution, tunatafuta mikakati ambayo tutaiweka ili tuweze kusaidia, sababu stori hizi ambazo zimekuwa zikiwa zimezunguka sana katika mitandao, kwa wasichana wanaenda kule katika kule Uarabuni wanatumika, wanatoka hapa akijua labda wanaenda kule kutafuta kazi, wengine kwa sababu wanakuwa taken advantage of sababu ya labda ukosefu wa ajira katika nchi yetu ya Kenya. Wakienda kule mambo yanakuwa yanabadilika, wanatumika vibaya. Na pia mambo yale yale yamekuwa yakifanyika locally katika nchi yetu, sana sana katika kaunti yetu ya Mombasa, upande wa maeneo haya, upande wa ambayo watalii wanazuru kwa kila wakati. Tunapata kuwa watalii wana take advantage ya wasichana wadogo ambao pia wamekuwa wakiparticipate ama wanaparticipate katika mambo kama haya. So nadhani kituo kile kitaweza kusaidia zaidi katika kuhakikisha kuwa mikakati inawekwa na wadau wote wanakuja pamoja kuhakikisha kuwa kuna mwongozo fulani ambao unatumika kuhakikisha kuwa mambo yanamalizika.
Shukrani kabisa. Naam, ni kama ulivyosikiza, bila shaka ni kituo ambacho kitasaidia pakubwa sana. Ikumbukwe kuwa wengi wa wasichana au watoto hawalanguliwi tu katika mataifa ya kigeni, bali kuna wale wa mataifa ya kigeni ambao vile vile wanaletwa humu nchini. Ikumbukwe katika kaunti ya Mombasa kumekuwa na visa kadhaa tu vya wasichana ambao wamekuwa wakipatikana katika maeneo ya burudani kutoka mataifa kama Pakistani na India, na ambao wamekuwa wakishiriki, na kuna wale ambao kuna wakati